Wapo watu wengi ambao wanajifanya kwamba wao wametoka katika Uislamu na wakaingia katika Ukristo, lakini wakishafika kule huwa wanatangaza kwamba mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa nafuga majini, mimi nilikuwa jambazi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mzinifu. Yaani hawaendi kwa sifa nzuri. Hakuna Muislamu hata mmoja ambaye utasikia ni mcha Mungu alafu akauacha Uislamu akaenda katika dini nyingine, hali ya kuwa tayari anajua Uislamu ndio dini ya haki, na akaenda kule akasifia sifa nzuri kwamba mimi nilikuwa mcha Mungu wa Kiislamu. Hawezi kutokea huyo duniani, kwa sababu mcha Mungu hawezi kuuacha Uislamu. Na ndio maana wengi wanaotangaza kwamba wao walikuwa Waislamu na wakakimbilia katika dini zingine, dini za jirani zetu, huwa mara nyingi wanatangaza mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa nafuga majini, nilikuwa nakula nyama za watu. Sasa nyie hamjiulizi Wakristo, mimi nataka niwape tahadhari tu, hamjiulizi kwamba mbona hajaja mcha Mungu wa aina yoyote ambaye anakuja upande huko na akasema nilikuwa mcha Mungu, nilikuwa naendesha ibada, nafanya hivi nafanya. Kila anayekuja huko anakuja kwa sifa mbaya tu. Hebu jiulizeni kwanza, hawa watu mnaowapokea hawa sio watu sahihi. Na ndio maana wakija ili wapate heshima aidha kwa Wakristo wasiojua, lazima wajigambe kwamba walikuwa ni watu waovu sana na mambo mengine. Huu ni kuonyesha ni usanii unatumika. Wakristo na nyinyi mstuke. Watu kama hao mkiwaona wanakuja kwa sifa hizo, wafukuzeni. Ila kama mnawapokea sawa, kwa sababu pia katiba inaruhusu kwamba kila mtu anayo haki ya kufuata dini yoyote maadamu hajavunja sheria za nchi, yuko sahihi kwa mujibu wa katiba ya kidunia. Lakini haiwezekani kwamba mtu kila anayekuja kwenye Ukristo anatangaza ubaya tu. Yaani anasema huko kwenye Uislamu huko mimi nilikuwa, yani wapo wengi tu, kuna wengi wanajiita walikuwa ni wachungaji, wanajiita kwamba walikuwa Waislamu. Kila anayekuja huko anakuja kwa sifa mbaya. Hivi ni hamstuki tu kwamba hawa ni wasanii hawa? Hamstuki tu hata hilo? Kweli kwamba hata kusoma hujui, hata picha huwezi kujua picha hii kwamba ni picha ya kuku au ya bata au ya mbuzi au nyama gani. Huu unaonekana ni usanii ambao watu ili atoke uchafue Uislamu, bimaana mpaka atangaze uongo kwanza. Yaani mpaka atangaze uongo. Yaani mimi kuna kisa kimoja nikisikia katika mtandao mmoja, wallahi nilicheka sana. Nakuta watu mpaka wanalia eti. Mtu anasema eti alikuwa Freemason amemchinja dada yake, alafu serikali pia inawaangalia watu kama hao. Huu ni usanii ambao watu wanaamua kwanza kuuchafua Uislamu. Tena mtu ananasibisha kabisa, anasema tena nilivyokuwa nataka kumchinja dada yangu nilimpigia baba, lakini baba nilivyompigia akasema inshallah mchinje tu dada yako kwa ajili ya mali. Hivi kweli mtu anaweza akaingiza inshallah, amtaje Mwenyezi Mungu, alafu anafanya jambo ovu, kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja, ili hata kwa mtoto hawezi kukubali. Kwa hiyo ni usanii, watu wanataka kuuchafua Uislamu. Hivi kweli baba anaweza kukubali mwanae auawe? Mama anaweza kukubali mwanae auawe kwa ajili ya mali? Inawezekana kweli? Kitu ambacho hakiwezekani kabisa, lakini mtu ananasibisha na Uislamu. Sasa katika kuonyesha kwamba hawa ni wasanii, mimi na wewe nataka nisome vitabu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu anasema nimetokewa na Yesu, mimi sikuwa nilikuwa hivi. Hebu jiulizeni watu hawa, hivi ni wakweli hawa? Hawa ni watu ni waganga njaa hawa. Ni watu ambao wameshashindwa maisha ama wanahitaji wapate utajiri kupitia Wakristo ambao hawajui maskini ya Mungu. Kwa hiyo tukiwaachia watu kama hawa wanatangaza hawa walikuwa muuaji, mimi nishai kumchinja dada yangu. Hawa watu kusema kweli uongo kuutetea ni kazi sana. Hivi ina maana Ukristo hauendi mpaka mtu aseme uongo? Kwani mbona wapo wahubiri ambao wanatangaza Ukristo wao bila kuingiza uongo? Kwa hiyo mtu akitaka atakwenda kule, sio watu wanakuja kwa uongo na kuuchafua Uislamu. Oh, mimi nilikuwa Freemason, nilikuwa ninachinja na kula nyama za watu kila mwaka naua watu. Sasa watu kama hao wakamatwe, basi wanaonekana wahalifu. Alafu unasingiziwa Uislamu. Watu wanasingizia maneno uongo kabisa. Katika Uislamu jambo hilo hakuna. Ni watu ambao ni waongo. Sasa ukisoma kitabu cha Biblia, hapa ninayo Biblia ya Afrika hii hapa. Roman Catholic, Biblia ya Afrika hii. Nasoma kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 9. Nasoma kitabu cha Mathayo. Ngoja nivae miwani hapa, viandishi hivi vidogo kidogo na macho kidogo yanasumbua hapa. Usoma katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 14. Hapa unakuta sherehe inasema hivi, ni Marko sura ya 9 ya 14 mpaka 29. Inasema kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu au kwa madai kwamba Mtu ni mfuasi wa karibu kabisa, ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu. Aidha, kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo. Rejea Mathayo sura ya 7:21 mpaka 23. Waafrika tusiwe wepesi kudanganywa. Watu wanaokamia miujiza hakuna wanalofanikiwa kwa jina la Yesu. Hii ni Biblia inasema. Biblia hii inasema. Biblia inakataa hakuna mtu ambaye anafanya muujiza kwa jina la Yesu, ni uongo na ni usanii. Kwa hiyo watu ambao wanakuja wanasema nimetokewa na Yesu, muujiza wa Yesu, mimi nilikuwa Muislamu, mimi nilikuwa muuaji, nilikuwa mchawi, nilikuwa nafuga majini, nilikuwa naitumia Qur'ani kulogea watu. Hawa watu ni wasanii na ni waongo. Biblia inaonyesha wazi kwamba hakuna muujiza unaofanyika kwa jina la Yesu, ni uongo na usanii. Sasa baada ya kusema hayo, ninacho kitabu cha askofu hapa. Kitabu hiki kimeandikwa, kinasema, kichwa cha habari kimeandikwa hapa, jifunze kupambanua roho. Hiki hapa. Nasoma ukurasa wa 16. Kitabu hiki kinasema hivi, kiongozi mkuu. Nitaanzia ukurasa wa 13 kwanza ili uweze kubaini ukweli. Inasema hivi, siri kuu. Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, anapokuwa amefungamana na nguvu za giza, huwa ni ngumu sana kwa watu kugundua jambo hilo. Na hii ni kutokana na usiri wa agano lenyewe iliyofanywa kati yake na mamlaka ya giza. Mtumishi huyo kamwe hawezi kutoa siri hiyo kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo kuna siri ipo hapa, watu wanafanya usanii kwa ajili ya kupata pesa, alafu wanausingizia Uislamu. Ukisoma ukurasa wa 14 inasema hivi, labda nikufafanulie sababu inayomfanya shetani mara zote kuwatumia viongozi wakuu wa kanisa kutekeleza maazimio yake. Kimsingi hakuna anayeweza kumfuata kiongozi kipofu alafu akasalimika kuingia shimoni. Akanukuu kitabu cha Luka sura ya 6:36 na Mathayo 15:14. Kwa hiyo inasema hivi, na isitoshe kiongozi anapoingia mkataba na shetani, ule mkataba unamgusa kila aliye chini ya kiongozi yule, yaani washirika wote. Yeye ana